Warumi 12 sura ya kwanza mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Bible says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Biblia inasema, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yes. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Represent your bodies as a living sacrifice.
Itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
That is the respect.
Hiyo ni heshima.
That's why the Bible says,
Na ndio maana Biblia imesema
the one who serves God, whoever serves God,
anayemtumikia Mungu,
God will respect him.
Mungu atamheshimu.
You cannot serve God unless you have presented your body as a living sacrifice.
Hauwezi kumtumikia Mungu usipo utoa mwili wako kama dhabihu takatifu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Start honoring God with your riches.
Anza kumheshimu Mungu kwa utajiri wako.
Start honoring God with your own body.
Anza kumheshimu Mungu kwa mwili wako.
Give it as a living sacrifice.
Mpatie, utoe mwili wako kama dhabihu takatifu na kumwabudu yeye,
And worship Him. And God will respect you.
na Mungu atakuheshimu.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Praise the Lord.
Kuabudu si jambo la kawaida.
It's a supernatural power.
Ni nguvu ya kiasili,
It's a divine power.
ni nguvu ya kiungu.
Worshiping God is not just a normal thing.
Kumwabudu Mungu si jambo la kawaida.
We worship God in spirit.
Tunamwabudu Mungu katika roho
We receive power in spirit.
na tunapokea nguvu katika roho.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
The more you worship God, the power will be given unto you.
Kwa kadri unavyomwabudu Mungu, nguvu zitakuja kwako.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Worshiping
Kuabudu
is like eating food.
ni kama kula chakula.
When you eat food, your body will benefit.
Unapokula chakula, mwili wako utapata faida.
And when you worship God, your spirit will benefit.
Unapomwabudu Mungu, roho yako itapata faida
Your body will become a living sacrifice.
na mwili wako utakuwa dhabihu iliyo hai.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
The benefit of the spirit is power.
Na faida ya roho ni nguvu.
Because when you continue worship God, God releases His power unto you.
Unapoendelea kumwabudu Mungu, Mungu anakupatia nguvu wewe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Are you able for that?
Unaweza hilo?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
And God is ready too.
Na Mungu yuko tayari pia.
He's ready to release the power.
Yuko tayari kuiachilia nguvu.
If you are ready to worship Him in spirit,
Ikiwa uko tayari kumwabudu yeye katika roho na sio katika mwili,
not in flesh. Because flesh is a living sacrifice.
kwa sababu mwili ni dhabihu iliyo hai.
It's only the spirit can worship God.
Ni roho tu inayoweza kumwabudu Mungu,
But the body is a living sacrifice.
lakini mwili ni dhabihu iliyo hai.
When God looks at you, He sees the living sacrifice.
Kwa Mungu anapokutazama anaona dhabihu iliyo hai, na hiyo dhabihu
And that sacrifice attracts Him.
inamvutia yeye,
And He comes and blesses your life.
Na inafanyika anakubarikia katika maisha yako.
Because that sacrifice is an action of respect.
Kwa sababu dhabihu hiyo ni tendo la heshima.
Praise the Lord.
Mungu wetu asifiwe.
Does God see the living sacrifice in your life?
Je, Mungu anaona dhabihu iliyo hai katika maisha yako?
What God sees in your life?
Nini Mungu anachokiona katika maisha yako?
What God sees on you?
Nini Mungu anachokiona kwako?
He sees the living sacrifice.
Anaiona dhabihu iliyo hai kwako?
Are you really committed to God?
Je, umejitoa kikamilifu kwa Mungu?
Have you already submitted your life into God?
Ulishayatoa tayari maisha yako kwa Mungu?
God will respect you.
Mungu atakuheshimu.
Hallelujah. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
34, verse 7 and 9. 7 and 8.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 7 na wa 8.
The angels of the Lord encampeth around about them that fear him, and delivers them. Or test and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusts in him.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 7 na wa 8. Biblia
Sends his angels,
Mungu anaagiza malaika wake
encamps around you,
wakuzunguke,
saves your life.
wahudumie maisha yako.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
God will not let your soul down to pit.
Mungu hataiacha nafsi yako ihuzunike.
God will not let your soul go down into pit.
Mungu hatairuhusu nafsi yako iiname chini.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
He always sends an angel to serve your life.
Anawatuma malaika wake wahudumie maisha yako
Because you fear God.
kwa sababu unamheshimu Mungu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
The angels of God are not to anyone.
Malaika wa Mungu hawapo kwa kila mtu
Are not found to anyone.
na hawamzunguki kila mtu,
Except those who fear God.
isipokuwa kwa wale wanaomheshimu Mungu.
If you fear God,
Unapomheshimu Mungu,
God has already sent an angel
tayari Mungu anakutumia na kuagizia malaika, watakutunza, watakulinda
to take care of you because you fear God.
kwa sababu unamheshimu Mungu.
But if you don't fear God,
Lakini ikiwa humheshimu Mungu,
you have to take care for your own.
utajilinda mwenyewe.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu,
It is very important.
ni muhimu sana hiyo.
Angels are not found to anyone.
Malaika hawamzunguki kila mtu.
Don't think that angels are encamping anyone.
Usije ukafikiria kwamba malaika wanazungukia tu kila sehemu.
No.
Hapana,
They have got their own business.
wana shughuli yao maalum.
They have to be directed by God
Ni lazima waongozwe na Mungu.
to who they should take care of.
Ni yupi ambaye tunatakiwa kumtunza?
To the person who respects God.
Ni yule anayemheshimu Mungu.
Do you respect God?
Je, unamheshimu Mungu?
Do you respect God?
Je, unamheshimu Mungu?
If you fear God, the angels, the angels, the angels are surrounding you, are surrounding your life, surrounding your house.
Ikiwa unamheshimu Mungu, malaika wa Bwana, malaika, malaika wa Bwana wanakuzunguka, wanakuzunguka, wanazunguka nyumba yako.
Angels
Malaika
are keeping watching over you.
Kulinda wewe
Because you fear God and God respects you.
kwa sababu unamheshimu Mungu na Mungu anakuheshimu.
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
Are you ready for that?
Upo tayari leo?
Today, make an agreement. Agree with your heart
Weka agano na moyo wako
and declare it, clear it before God.
na ukiri mbele za Mungu.
Tell him that you are ready to serve him.
Mweleze kwamba uko tayari kumtumikia.
You are ready to dedicate your life to him.
Mweleze kwamba uko tayari kuyatoa maisha yako.
You are ready to worship him.
Mweleze kwamba uko tayari kumwabudu.
And you are ready to serve him with all your heart.
Mweleze kwamba uko tayari kumtumikia yeye kwa moyo wako wote.
God will respect your life.
Na Mungu ataheshimu maisha yako.
Am I talking to someone?
Ninazungumza na mtu.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Don't take it for granted
Usilichukulie tu jambo la kawaida
that God is great, God loves us, God takes care for us.
kwamba Mungu ni mkuu, Mungu anatupenda na Mungu anatulinda.
Yes, he takes care for us.
Ni kweli Mungu anatulinda na kututunza.
Yes, he loves us.
Ni kweli anatupenda.
But he loves the most them that love him.
Lakini anapenda mno wale wampendao
And he takes care for them that respect him.
na anawatunza wale wanaomheshimu.
There will be no premature death to your life.
Hakutakuwa na vifo vya ghafla ghafla katika maisha yako.
Hallelujah. Until when you attain the full age,
Ni mpaka pale utakapofikia umri uliokusudiwa na Mungu.
there will be no premature death.
Hakutakuwa na vifo.
Somebody say, no premature death.
Mtu mmoja aseme hakuna vifo vya kukatiza maisha.
Somebody say, no premature death.
Mtu mmoja aseme hakuna vifo vya kukatiza maisha.
You will live.
Utaishi,
You will attain the age, the full age.
utafikia umri wako uliokusudiwa na Mungu
In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
As long as you respect God,
Kwa kadri unavyomheshimu Mungu,
God will grant you a long life.
Mungu atakupa maisha marefu
Your life will be like a tree.
na maisha yako yatakuwa kama mti.
You will live a long life.
Utaishi maisha marefu na utayafurahia maisha.
And you will enjoy the life. Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
When you respect God, God will lead the happiness.
Unapomheshimu Mungu, Mungu ataileta furaha.
God will give you the peace.
Mungu atakupa amani
Your life will be peaceful.
na maisha yako yatakuwa yenye amani.
You will start enjoying the life
Utaanza kuyafurahia maisha
because of the blessing of God.
kwa sababu ya baraka za Mungu,
Because you respect God and you honor God.
kwa sababu unamheshimu Mungu na unamheshimu Mungu.
The Satan, the devil,
Shetani
will never stop you.
hata kunyamazisha kwa lolote.
The Satan will become powerless
Shetani hatakuwa na nguvu katika maisha yako,
because the power of God will be increased on you.
kwa sababu nguvu ya Mungu itaongezeka ndani yako,
Because you are blessed.
kwa sababu umebarikiwa.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amen.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amen.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amen.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amina.
Your yokes will be broken.
Na nira zote zinazokuzunguka zitavunjika,
Your family altars will be broken.
na madhabahu za kifamilia zitavunjika,
And every hindrance will be removed.
na kila kizuizi kitaondolewa,
Every limitation in your life will be removed.
na kila vikwazo katika maisha yako vitaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, God will give you power.
Mungu atakupa nguvu,
The word that comes out of your mouth
na kila neno utakalolizungumza
will become more powerful, will destroy the devil, will demolish the work of the devil.
litakuwa na nguvu mno, litaharibu kazi za shetani, litaharibu kazi za shetani
The words that are from your mouth,
kwa neno litakalotoka katika kinywa chako,
the word that from your mouth
kwa neno linalotoka
will Will condemn the tongues that rises against you.
Litahukumu kila ndimi zilizokutamkia mabaya kwako.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
And every weapon that formed against you shall never prosper.
Na kila silaha iliyoko kinyume chako haitafanikiwa.
Shall never prosper.
Haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Shall never prosper.
Haitafanikiwa.
Even the death that planned against you,
Na hata kifo ambacho kinakuwinda,
the death that has planned against you
na kifo kilichopangwa kwako
shall never prosper.
hakitafanikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Even the sickness shall never prosper.
Na hata magonjwa hayatafanikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Every weapon that formed against you shall never prosper.
Kila silaha iliyoko kinyume chako haitafanikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And every tongue that rises against you shall never prosper.
Na kila zilizotamkwa kinyume chako hazitafanikiwa.
We will condemn it in Jesus' name.
Utazihukumu katika jina la Yesu.
Every demonic altar
Na kila madhabahu za kipepo
that has received the offerings,
ambazo zilipokea sadaka,
and that demonic altar speaks negative against your life,
na zile madhabahu zinazokutamkia mabaya katika maisha yako,
speaks negative over your life.
zinazokutamkia maneno haya katika maisha yako leo, hizo madhabahu
Today, that altar and the priest of that altar
na mfalme wa madhabahu hizo
will come to an end.
atafikia mwisho.
Will come to an end.
Ni mwisho wake sasa.
Will come to an end.
Ni mwisho wake sasa.
Will come to an end.
Ni mwisho wake sasa.
Will come to an end.
Ni mwisho wake sasa.
Will come to an end.
Ni mwisho wake sasa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Bila heshima ya Mungu kwenye maisha yako huwezi kwenda mahali.
Because without the hand of God, you cannot go anywhere.
Ndio maana Musa akasema hatuwezi kuondoka hapa
That's why Moses said we cannot leave here
usipoenda na sisi.
if you won't walk with us.
Heshima ya Mungu ikiondoka kwenye maisha yako unakaa huna ulinzi.
When the hand of God removed in your life, you remain without having security.
Heshima ya Mungu ndio inaleta ulinzi.
The hand of God is what brings the security.
Unahitaji ulinzi wa Mungu.